Kila mtu amejiandikisha? Na nimesema vile vile ile ambayo tulikuwa tunaita Linda Mama sasa ni Linda Jamii. Kila kwa mama bora tu usikia kwamba ball ishaingia. And kuanzia hapo kila serikali ya Kenya itakulipia uende pale kwa clinic mpaka upate mtoto, na mtoto akipatikana tutahakikisha kwamba tunamshughulikia mtoto na mama na mzee mpaka kila ndio. Na hiyo kazi tumeweka pesa ya kutosha. Sijui kama tunaelewana. Kwanza zamani ilikuwa ukienda hospitali kupata mtoto ilikuwa imewekwa budget ya shilingi 4,000. Leo tumefanya mara tatu tuhakikisha kwamba kila mama anaweza kujifungua mahali ambapo kuna usafi, kuna daktari, kuna madawa, na tusipoteze wamama na pia tusipoteze watoto wetu. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Lakini sasa nyinyi niwaulize. Nimesema tutalipa mama apate mtoto, lakini sio kazi yako sasa ati kila siku kila siku kila, hapana, hapana. Ati wewe bwana nani? Wewe nani? Najua hawa wanaume wenzangu, mimi naambia wanaume wenzangu, nyinyi msisumbue kina mama. Ati unaambia mama ati si unajua ile mahali ni free, wacha sisi tuendelee. Hapana, hapana, wacha mama apumzike bwana. Kuwa na mpango ama namna gani? Ama wamama mnasemaje? Si hawa jamaa waende pole pole? Ati hawataki? Anyway, hiyo maneno tutaongea siku ingine. Tutaongea nyuma ya hema hapo. Pia katika Nairobi yetu hii, mimi niliwaeleza watu wa Nairobi, hii Nairobi vile vile tunataka kuhakikisha kwamba mabarabara ya hapa inaendelea. Nikizungumza na nyinyi sasa, tuko na barabara kilomita 260 mpya ambayo tuna